Siku moja niliambiwa na Mungu nifanye kitu kwa mwenzangu. Nilikuja nikafundishwa na mchungaji maneno ambayo siwezi kuyafanya. Akanifundisha, basi Mungu akaniambia, basi ukifika ufanye hivi, au akiingia ufanye hivi. Basi nikaenda nikakaa siku kama tatu, alafu yeye akaingia. Alivyoingia anauliza, habari ya hapa? Ah, hatuna neno. Habari ya watoto? Watoto ni wazima. Mungu ananisukuma, fanya vile nilivyokuagiza. Kwa sababu sikuwa na msingi, nilishindwa. Amen. Sikuweza, maana lolote nalolifanya ni una msingi wa hicho kitu. Lakini sasa nikasema nitafanya hivyo, lakini sikuwezeshwa. Nikasikia huzuni, sikuwezeshwa kufanya hivyo. Nikasema ngoja tena nitalifanya. Akakaa, akasafiri, akaenda kuhubiri. Akakaa muda ukaisha, akaja. Nikasema vyovyote vile ambavyo Mungu alivyoniambia ili niingie katika la Mungu mpaka nifanye hivi. Hata sikuambiwa neno kubwa, niliambiwa tu kwa sababu wewe huna amani na mumeo, akiingia mvue viatu. Amen. Sikuambiwa neno kubwa, mvue viatu. Sasa nikasema hata yeye mwenyewe atasemaje? Unaona uoga unakufanya unafanya mtu aache ile haki. Sasa atasemaje? Lakini alipoingia tu, alivyoketi, mimi nikainama tayari. Nikafungua viatu, nikavua, na huko nikavua, nikamwona na yeye hata ameshangaa, akanyosha mguu, nikavua na soksi, alafu akaniambia Mungu akubariki sana. Amen. Nimetenda haki, sasa napewa baraka. Kutoka wakati ule vile nilivyokuwa, yani simuoni kama mtu, kumbe ilikuwa ndio funguo ya mimi niingie katika neno heshima na utiifu pale nyumbani mwangu. Amen. Nikawezeshwa na Mungu, nikamtukuza Mungu wa missionary. Hata leo sina vita vile nilivyoishi navyo. Nashukuru Mungu, nina amani, ninajua heshima, ninajua utiifu kwa ajili ya mafundisho ya missionary aliyonifundisha, na nikakubali, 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 nikakubali. Hata leo naendelea kukubali kwa jina la Yesu. Amen.